Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dkt. Angelina Mabula amekabidhi funguo kwa wamiliki wa nyumba 43 kati ya 100 na maeneo ya biashara zilizojengwa ndani ya jengo la Morocco Square jijini Dar es Salaam, ikiwa ni hatua ya maandalizi kwa ajili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa wakati wowote baada ya hatua hiyo anatarajia kualikwa kuzindua jengo hilo. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi funguo kupitia mradi huo ulioanza 2014 na kusimama 2017, ambapo baada ya Rais Samia kuingia madarakani akatoa ridhaa ya kutoa pesa ili uweze kuendelea, amesema uwepo wa jengo hilo ni kielelezo cha uboreshaji wa miji, huku ukitajwa kuwa na faida katika kuongeza ajira na pato la serikali kupitia kodi za ardhi.
Mradi huu ulianza 2014, lakini ulikuja ukasimama kama sikosei 17 au 18 hivi. Lakini baada ya mheshimiwa kuingia akatoa ridhaa ya kuendelea kupata pesa ili miradi yenu iweze kuendelea. Tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli rais ni rais mwenye maono, aliona hatua mliokuwa mmefikia na pesa zilizokuwa zimeshawekwa hapa isingekuwa vyema zipotee. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Aidha niwapongeze pia jitihada ambazo zimefanyika. Nyinyi wenyewe mlifanya jitihada kubwa katika kufanya ufuatiliaji, na mimi ndani ya wizara nikawaunga mkono mzuri, kwa sababu kwangu kama wizara ilikuwa ni changamoto kubwa. Huwezi ukawa na dude kama hili alafu limesimama halijulikani litakwisha lini. Kwa hiyo mlivyochangamka, tukamwendea Mheshimiwa Rais akaridhia. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake ya busara ambayo leo hii tunaanza kuona matunda yake. Niwapongeze pia wanunuzi wa nyumba ambao kwanza mmekuwa wavumilivu kama mkurugenzi alivyosema, mliwekeza pesa zenu hapa muda mrefu, kukawa kuna sintofahamu, haijulikani sasa nyumba zinakwisha lini ili muweze kuingia, lakini hatimaye hayawi hayawi leo mambo yamekuwa na mnakabidhiwa funguo zenu. Hongereni sana pia kwa kuvumilia Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia kwa kuivumilia serikali kwa namna ambavyo mlikuwa mmejiandaa. Morocco Square ina sifa za kipekee sana, ikiwemo kuwezesha wateja wetu kuwa na eneo moja ambalo wanaweza kufanya shughuli zake zote, kwa maana ya one stop center. Wateja wanaweza kupata huduma mbalimbali katika eneo moja na wanaokoa muda wa kwenda katika maeneo mengine kuweza kupata huduma hiyo. Lakini pia eneo hili la Morocco Square lipo katikati ya mji, kwa maana wanavyosema zile CBD, kwa maana mpango miji, ni eneo la kimjini sana ambalo lina huduma zote na sehemu ambayo ni karibu kabisa katika huduma mbalimbali. Ukitaka kuangalia huduma pengine za hospitali ziko jirani, tuna hospitali hapa jirani Selfie, tuna hospitali Kairuki, tuna hospitali Mwananyamala sio mbali. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanafikika. Tunazo shule, tuna vituo vya mabasi ambavyo viko jirani, tuna maeneo ya kuabudia. Ukitoka hapa kwenda St. Peter ni karibu, ukitaka kwenda msikitini pale Kinondoni ni karibu. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko katika eneo mpangaji au mnunuzi wa nyumba ambaye atakuwa mkaaji wa hapa, huduma zote zile zinamzunguka na hatakuwa na shida kubwa. Niwapongeze sana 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 Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuweza kuuza nyumba 43 kati ya nyumba 100 zilizoko hapa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa walichelewa au walikuwa wana sita sita kufanya maamuzi, leo 43 tayari watakuwa wanaingia katika nyumba hizi, na ukichukua 100 katoa 43, manake utajua zimebaki ngapi. Ziko kama 57 kama sikosei. Kwa hiyo fursa ipo, wanatakiwa kuwahi kuja kununua nyumba na wapate makazi yaliyoko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kati ya maduka au vyumba vya biashara 52, 49 tayari vimeshapata wapangaji. Manake hapo bado tuna vitatu tu. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye alikuwa anawazia kuwa na eneo hapa anatakiwa wahi, manake tatu zilizobaki ni chache, ni za kugombania. Kwa hiyo tunachohitaji ni kukimbilia mapema na kuweza kujua. Na niwapongeze sana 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 kwa kumpata mwekezaji wa hoteli.
Kwa kweli mwekezaji atakayewekeza katika hoteli hii au katika jengo hili ni wanasema ni King Jada Hotel and Apartment Limited. Ni wawekezaji wakubwa ambao wapo, na hata walipokuja kuangalia majengo namna lilivyojengwa, walianza kuweka mambo yao, yani kwa maana ya kwamba standard wanayotaka ili kuweza kufit kwenye nyota, ni nyota nne. Kwa hiyo wakaanza kufanya mambo ambayo yataweza kupandisha viwango. Kwa hiyo tunasema ukipata fursa pia kwenda kuona hoteli ile kabla haijaanza, alafu baadaye uje uone imeanza, utaona ninachokizungumza hapa, kwa sababu wanaboresha kwa namna ambavyo wanahitaji iwe ili kuvutia wawekezaji. Na hii zote ni jitihada ambazo zinastahili pongezi katika timu nzima ya National Housing, lakini na serikali kwa ujumla wake, na kushukuru sana serikali kwa maana ya kufungua milango kwa wawekezaji. Na shukrani hizi pia siku hizi tunasema tumpe maua yake, bado yanarudi maua kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio kafungua mambo yote haya na watu wanakuja.
Aidha, ametoa wito kwa diaspora na wawekezaji kutoka nje ya nchi kuongeza kasi ya kuwekeza nchini kutokana na uwepo wa sera ya ubia iliyozinduliwa na serikali mwaka jana kupitia shirika la nyumba na ili kufungua milango kwa wawekezaji.
Ubia ambayo tumeanzisha ni mwendelezo wa azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufungua milango ya uwekezaji kama nilivyosema, na kutoa fursa za wawekezaji mbalimbali. Ili kuunga mkono juhudi hizo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali yake kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kama nilivyosema, inaandaa sera itakayowezesha diasporas kuwekeza katika ujenzi wa nyumba na kununua nyumba ambazo zitajengwa na National Housing au waendelezaji miliki wengine. Katika swala zima la uendelezaji hatuishii kwa National Housing tu. Tunazo taasisi nyingi ambazo zinafanya kazi hiyo. Japokuwa shirika la National Housing ni shirika mama na ndio shirika la kwanza kabisa kuanzishwa mwaka 62 baada ya uhuru 1961, mwaka uliofuatia ndio shirika lilikuwa la kwanza. Kwa hiyo siku zote wa kwanza ni wa kwanza tu, wengine watakuwa wanafuata njia pale ambapo wa kwanza anakuwa kiongozi na wengine wanafuata. Hongereni sana kwa sababu mnazidi kutekeleza azma ya baba wa taifa ambaye alianzisha shirika hili.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Hamadi Abdalla amesema mradi huo ni wa kwanza kuwa wa gharama kubwa nchini miongoni mwa miradi ya NHC.
Lakini vile vile kama unavyofahamu, jengo hili limechukua muda mrefu kidogo, lilisimama na Watanzania wakipita barabarani kule hawajui kinachotokea ndani ya jengo hili, hawajui kama kuna ujenzi ulikuwa ukiendelea, japokuwa tulikuwa na changamoto ya kusimama kwa mradi. Tukasema tutumie fursa hii vile vile kuwafahamisha Watanzania kuwa jengo lao, kwa sababu National Housing ni ya kwao, kwa jengo lao limekamilika, na leo wachache ambao wamehudhuria watakuwa mabalozi wetu kuambia Watanzania wengine kuwa jengo limekamilika. Kwa hiyo leo sasa hapa sisemi kuwa tumewauzia ghali sana, lakini mnaweza mkaangalia quality ya nyumba zenyewe zilivyo. Kila kitu kikiangalia kina quality, sio vitu ambavyo unaweza ukaenda ukavinunua sehemu yoyote, hapana. Lakini vile vile hata sehemu ya shopping mall, hapa tulipo ni sehemu ya shopping mall, tuna floor tatu hapa. Vile vile ni lifestyle, mbali ya maduka ambayo mtayaona, lakini kutakuwa na mabenki hapa. Tuna kumbi za sinema ambazo ni kumbi za sinema tofauti na kumbi nyingine ambazo ziko hapa mjini, nazo zina hadhi yake vile vile. Lakini vile vile ukienda ghorofa ya pili kuna sehemu ya food court ambayo ni ya kipekee kabisa, tofauti na shopping malls nyingine ambazo mmeziona. Design hapa ni shopping malls kama ambazo wametembea wenzetu kwenda Marekani, kwenda Dubai na nchi nyingine zilizoendelea. Ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna maisha tofauti ukiingia hapa. Lakini upande wetu wa kushoto huku tuna hoteli ambayo ni hoteli nayo nzuri na tayari tumeshapata mteja.
Ni kampuni ambayo inaendesha hotels nyingine nchi kama India, wameshapatikana. Lakini tuna tawa mbili ambazo zinaonekana kule juu, ni ofisi. In fact kwenye ofisi hizi kuna features ambazo nyingine haziko kwenye majengo yoyote Tanzania. Ni swala la kiusalama, lakini moja ya tawa ilikuwa helikopta, inaruhusu helikopta kuweza kutua juu ya jengo. Kuwa kama una ofisi yako hapa na unataka kuwahi airport, helikopta itakuja itatua juu ya jengo na itakuchukua itakupeleka airport. Lakini tuko karibu na ofisi za ubalozi, lazima tuweze kuclear baadhi ya issues, wasije wakasema kuna helikopta inatua, kuna masuala ya kiusalama, lakini majengo haya yanaruhusu mambo hayo kufanyika. Kwa ni majengo ya kisasa kabisa, lakini kwa East Africa naweza nikasema ni jengo kubwa zuri. Chini ya ardhi hapa tumeenda floor mbili kwa ajili ya maegesho. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, nizungumze tu kuwa tuko katika mradi wa kipekee sana sana, na wanunuzi hawezi kuja kujuta kununua nyumba au wapangaji vile vile.
Imeandaliwa na Hilary Daudi na Itwana Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Shoprite.